Akina mama, msiache ofisi yenu ya kutunza uhai wa vitu na watu. Akina mama, msiache ofisi yenu ya kutunza uhai wa vitu na watu. Ndugu zangu, niwaulize akina mama mliojaa hapa, nani katika udogo wake alivyokuwa binti mdogo hakuwa na mdoli? Nani hakuwa na mwanasesere? Niwaulize wachungaji na wanaume waliopo hapa, nani alikuwa na mwanasesere? Wanaume, nani alikuwa mwanasesere na mdoli? Nani aliwaambia ninyi kwamba muwe na midoli? Na nani aliwakataza kina kaka wasiwe na midoli? Jambo hilo la ajabu liko, tukauliza kina mama wazungu, Wahindi, wa China, wote watasema sisi tulikuwa na midoli yetu. Kiwauliza wanaume sasa, sisi midoli hatukuwa nayo. Ndio ilikuwa hivyo, kila mtu alikuwa na mdoli wake. Kama baba alimnunulia mzuri sijui wa dukani, sawa. Mzazi alivyozubaa, binti alitengeneza mdoli wa kwake mwenyewe, iwe kigunzi, iwe sijui ya mgomba, sijui kitu gani, akatengeneza ikawa mtoto wake, akaa anakaa naye chini ya kivuli kwenye mti au wapi, anamuuliza, mwanangu, una njaa wewe? Sema kama una njaa nikulishe, mama yako nipo. Anatema mate chini, anakoroga koroga mchanga, anaanza kulisha mtoto yule. Analisha mtoto, analisha mtoto. Sasa wewe sema umeshiba, sema umeshiba, mtoto mlafi huyu. Wewe mtoto utafika wapi wewe? Mwangalie. Baadaye anasema mtoto wenyewe naona una joto mwanangu, ngoja nikupepee. Anapepea mdoli wake, kigunzi tu, lakini anakipepea hicho. Baadaye anasema naona unasinzia sinzia, lala kwanza, lala kwanza. Analaza mwenyewe, anakaa hivyo. Baada ya muda anasema naona, hey, unasikia majogoo yanawika, inakupasa uende shuleni wewe, unachelewa chelewa. Mtoto analala huyu. Nitakusema kwa baba yako wakati hujaolewa wala hujapata uchumba, wewe umefanya hayo. Mwanaume akufanya hivyo, kaka yako sijui binamu yako akufanya hivyo, akawa tu ana kiwindawinda kicho kimdoli chako na kinyofoa mguu, akikinyofoa namna hii, wewe mwenyewe unalia, mtoto wangu ameumizwa. Unaona, yeye anakucheka. Nini hilo? Hilo maana yake akina mama wote ninyi ni maafisa wa uhai. Hiyo ndio ofisi yenu. Isije sijui propaganda ya Ulaya, ya China, sijui ya Wagagagikoko na kukuchanganya. Hiyo ndio ofisi yenu. Ndio maana hata mama wa kwanza aliitwa Hawa. Hawa maana yake uhai. Adamu akamwambia wewe ndio utakuwa mama wa wote, jina lako Hawa. Ndio hiyo tutakuwa tunatafsiri tafsiri sisi tunatohoa mara Eva mara nini, lakini mzizi wa jina la kwenu ninyi alilopewa bibi wa kwanza, maana yake ninyi maafisa wa uhai. Injili ndio imekuja leo hapa, tumesoma Injili ya Luka. Kumbe walikuwepo akina mama wakati ule Yesu anahubiri, ambao walivurugwa vurugwa katika ofisi yao hii. Wengine na mapepo, sijui walipata pataje kina Magdalena mapepo 7. Na wenzao wagonjwa wagonjwa, manake hawa hawakuwa na uwezo wa kuishika hii ofisi yao. Walipokutana na Yesu wakaponywa na kurudishwa katika siha yao, alafu wakaikamata ofisi yao ya uhai.
Ndio maana imeandikwa pale, wameorodheshwa hapa kina Magdalena, kina nani, kina nani, kina nani. Hawa walisaidiwa na Yesu Kristo. Kweli walikutwa na Yesu Kristo katika mahangaiko. Na wakati ule mahangaiko yalikuwa makubwa, hasa kama mambo ya mapepo haya yalikuwa makubwa, kwa sababu Kristo alikuwa bado hajafika duniani na watu walikuwa wanajaribu kusaidiana wao kwa wao. Yesu hakuwa mtu wa kwanza kutoa mapepo kwa watu. Yeye alikuja tu kujiunga na watu waliokuwa wanatoa mapepo. Ndugu zangu, mapepo enzi hizo kabla Yesu Kristo hajafika walikuwa wanatoa kwa namna hizo mbili. Aina ya kwanza ya kumtoa pepo katika mwili wa mtu zamani kabla Yesu hajafika ilikuwa ni kumpaka yule mtu aliyepagawa vitu vya kunuka. Paka vitu vya kunuka, sijui vitu gani, vimajani ya kunuka, vitu vyote vinavyowezekana vinavyoweza kuvipata wewe unaitaka kumtoa pepo vya kunuka, unampaka yule mgonjwa yule. Yaani mwili ule mpaka unuke hivi, mpaka shetani aliye ndani aseme siwezi kukaa katika mwili wa kunuka namna hiyo, achomoke akimbie. Njia ya pili ilikuwa ni kutukana. Kumtukana huyo pepo matusi ya nguvu, ya nguvu kweli kweli, ya nguvu, ya nguoni na kila aina, ili shetani aseme mimi mwenyewe nina matusi, lakini kutukana namna hii haiwezekani, achomoke. Ndio njia zao mbili. Alipofika Yesu Kristo na kutumia jina lake, ndio watu wakawa wanashangaa, kazi hii mbona rahisi namna hiyo? Ndio maana katika Matendo ya Mitume sura ya 19 aya 11 mpaka 19 kuna mfano wa watoto wa kuhani mkuu anaitwa Skeva, walikuwa 7, walikuwa wanatumia mbinu hizi mbili hizi. Waliposikia kwamba Yesu Kristo jina lake lile linatoa mapepo na Paulo anatumia jina hilo, wakasema tumepata formula rahisi ya kutoa mapepo. Ndio maana wakajaribu siku moja, wamempata mgonjwa wao, mgonjwa wa mapepo ya kweli. Wakajaribu sasa kutumia formula anayotumia Paulo. Wakasema wewe, kwa jina la Yesu yule anayemhubiri Paulo yule mtoke. Pepo yule hakuwa wa saikolojia, yule alikuwa pepo wa kweli. Akamtoka yule mtu akawaingia hawa. Kwanza kabla ya kuwaingia aliwauliza, huyo Yesu mimi namfahamu, Paulo namfahamu, ninyi akina nani? Ninyi akina nani? Kwa hiyo akachomoka kule akawaingia wale, na pale hadithi au masimulizi anasema kwamba waliburuzwa, walitoka nje ya nyumba ile waangali uchi na vidonda. Nguo zao walipotezaje? Mimi sielewi. Tukamuulize mwenyewe aliandika Injili au Matendo ya Mitume, yani Luka. Kwa hiyo alikuwepo mambo hayo. Sasa hawa walikuwa wamepatikana wakati huo, Yesu akang'oa katika ile, maana kama wana mapepo kana nini, watu kina mama hawa walikuwa ofisi yao hawafanyi vizuri. Ndipo alivyowasaidia akawatoa kule, wakakamata ofisi yao vizuri. Ndio maana imeandikwa pale, wakawa wanamtumikia Yesu na wanafunzi wake kwa mali zao. Wakarudia ofisi yao ya uhai, kutunza uhai hata mwana wa Mungu, kutunza uhai wa thenashara. Wale walikuwa watu wengine wake wa maafisa, lakini wakasema hapana, huyu Yesu mwema huyu. Wakapata katika akili zao sasa kumbukumbu kidogo, sema sisi ofisi yetu sio hiyo kurukaruka huko na mapepo na nini, sisi ofisi yetu ni uhai. Angalia Yesu hapa anavyofanya huduma zake na wanafunzi wake wanavyofanya hivyo na vile, hawana muda wa kula, wakati mwingine hawana pesa, basi sisi tunaweza kuwatumikia kwa mali yetu. Walirudia ofisi yao. Yesu aliwarudisha mstarini. Katika somo la kwanza mmesikia mawaidha ya mama wa mfalme. Mama wa mfalme Lemuel amemketisha chini kijana wake. Kijana wangu, nikuambie nini? Umetoka katika mwili wangu huu, nimekuzaa mimi. Nina mawaidha gani mwanangu nikupe? Basi ndio mmesikia hapa tulivyosomewa hapa. Mawaidha mengi mengi, sura nzima hii ya 31 ya Yeremia inahusika na mawaidha hayo.
Anamwambia, mwanangu, angalia, wewe una cheo kikubwa, wewe ni mfalme sasa. Sasa kama ni mfalme, usichukulie masihara hicho cheo ulichopata. Hicho cheo ni dhamana, fanya hiki, fanya hivi. Ndio hapa anasema wewe tunza vizuri cheo chako, wakwepe akina mama wanaoweza kuharibu ufalme wako. Ukwepe kitu kingine kinachoweza kukuchanganya. Manake hii ya kwamba akina mama wanaweza kumharibu mtu, mfano upo katika Biblia. Alikuwa Sulemani. Sulemani alikuwa na akili, alikuwa na hekima, alikuwa na mali, lakini ilipofika mambo ya kuoaoa, yeye alijifungulia mageti yote. Alikuwa na wake anaowaita mwenyewe halali wake, watoto wa wafalme na nini 700, na hizo nyumba ndogo ndogo, ukitaka michepuko ndo masuria hao 300, jumla 1000. Nafikiri nyinyi hapa mtoshi kuwa wake wa Sulemani wote hapa. Sulemani yeye alikula bata, Sulemani alikula bata duniani. Anasimulia mwenyewe katika kitabu cha Mhubiri kile kwamba katika mali aliwapita wafalme wote, katika pesa aliwapita wafalme wote, katika majumba aliwapita wafalme wote, yaani katika kila kitu, na hata kuzuia mdomo wake kuonja divai ya aina yoyote aliyotaka alionja. Na kina mama ndio hao 1000. Na wakati ule hakukuwa na mambo ya sabufa na mambo ya televisheni na nini, kupata burudani yeye alikuwa amefanya nini? Alichonga kitanda. Maanake makocha ya kuwepo za enzi zile. Alichonga kitanda chake kizuri cha samadari, alafu akaunda kwaya ya wanakwaya 600. Kwa hiyo akisha kula ameshiba, analala mfalme kitandani kwake, ndio kwaya inakuja kuimba. Nafikiri ndio kwake kiasi kama mliopo hapa leo. Kwaya anamwimbia mfalme amelala pale. Ndio Sulemani huyo. Sasa Mama Ramueli anajua kuna vitu vinavyoharibu vitu vya wenzao au mipango ya wenzao. Sasa hapo ashakumsimatuse akawaingiza na kina mama. Mwana mama mwenzenu aliyesema, Mama Ramueli sio mimi, alisema wewe mwanangu chunga sana akina mama. Kuna wakati mwingine wanaacha ofisi yao ya kutunza uhai wa vitu na watu, wana wakoroga watu. Chunga hao, ufalme wako utakupotea. Alafu na mvinyo hivyo hivyo, huo uko katika mstari huo wa kina mama anaweza kukuchanganya wewe akili yako. Usinywe wewe ukawa wewe unatafuta kileo, labda tumia mvinyo kuwasaulisha maskini tabu zao. Jambo hili limeandikwa katika Biblia, tusibishane hapa, kwamba kumbe divai ile ikiwa katika kiasi chake, ukimpa mtu anaweza kusahau matatizo yake. Wengine wanaweza kunibisha hapa, nendeni Bugando pale ili upate operation, wale wanakupiga aina fulani ya kilevi na kukuzima. Ile wanaita anesthesia ile, kama mpo madaktari hapa, sijui mko wa manesi, ile anesthesia ile ndio inayotusaidia sisi kusahau matatizo yetu. Vile visu tungekuwa tunaviona hivi vinakuja wananoa hivi madaktari wale, tungekurupuka kitandani tunakimbia, lakini wanatupoza wale, wanatupa ile. Maskini juzi juzi hapa imeingia corona, ilivyoingia corona, mbona tumenawa sanitizer jamani tupate kupona? Sanitizer ni pombe. Hayo tuachie huko, siku nyingine kiniona tutabishana nayo. Kwa hiyo anamwambia hivyo. Baadaye akaja sasa mfululizo wa mwanamke gani anayefaa. Hayo mengine tuyaruke. Akaja sasa kumwambia, mwanangu, mwanamke mzuri, mke mwema, sifa zake ndio hizi. Kwa hiyo akaporomosha katika hii Biblia hii kuanzia aya ya 10 mpaka 31 sifa za mama ambaye hajachanganyikiwa na anashika ofisi yake hiyo ya kutunza uhai wa vitu na watu. Ndio hapa anasema mke huyo kwanza kumpata Kisha mpata mwanangu, ujue umepata tunu. Huyo mwanamke hamtendei mumewe mabaya, bali anamtendea mema. Huyo mwanamke huyo hutafuta sufu na kitani. Ndugu zangu, wakati ule hazikuwepo nguo hizi za kupima pima madukani hizi. Kuvaa katika nyumba ya mtu kulitegemea mkono wa mama. Mama aliyechacharika na kazi, aliyefanya kazi kwa bidii, ndio nyumba yake ilikuwa inatoshelezea mavazi kama unavyosikia hivi. Yeye mwenyewe alikuwa anatafuta sufu, manyoya ya kondoo yale, anasokota uzi, alafu anafuma. Anafuma nguo kwa ajili ya mtoto wake, anafuma nguo kwa ajili ya binti yake, anafuma nguo kwa ajili ya mumewe, baadaye anafuma nguo kwa ajili yake mwenyewe. Mama mvivu, nyumba mzima masurupwenye tu ilikuwa wakati ule. Sio hilo tu, sio hilo tu, anasema hapa huyo mama huyo anavyofikiria chakula daima anakuwa kama meli anavyorudi kazini kwake. Picha hii nzuri sana kwetu hapa Afrika. Akina mama na wafahamu na mnafahamu navyokuwa. Kama narudi shambani, wale wanafanya kazi shambani, kuni kichwani, mtoto mgongoni, mboga kwa pani, sijui na kitu gani, kama meli ndio anavyorudi. Mama asiyefanya hivyo kindumbwendumbwe kwa nyumbani kwake huko. Na kwamba sasa akifika pale sio kwamba akitoa vitu vile ndio imeisha, hapana. Yeye aingie jikoni, kama kuna mtoto pale kumsafisha, sijui afanye nini, sijui apike pale, afanye vyote hivyo, shughuli hizo zote hizo. Mama mvivu, nyumba inalemaa. Ndio hapa anaendelea. Yeye huyo anaamka mapema. Mama mwenye kazi namna hizi anaamka mapema, sio mtu wa kuamshwa yeye, hapana. Anaamka mapema na kufanya kazi zake, anafanya mapema kazi zake zote na kulala. Yeye karibu anakuwa mtu wa mwisho, anakuwa mtu wa mwisho pale nyumbani kwake pale. Yeye ndio anayepanga kazi, anawapikia chakula watu, anafanya nini, na baadaye anatumia pia hata maarifa yake kumshauri mumewe, tununue hiki, tununue hiki, na tunaponunua hiki, na mimi na mchango wangu huu kutoka shughuli zangu nilizokuwa nafanya zile, tununue shamba hili labda mzabibu na hivi. Na anasema hapa alihakikisha taa ya nyumba yake haizimiki. Ndugu zangu, huku kwetu tuna nafuu. Wayahudi walikuwa wana alama ya taa majumbani mwao. Taa ile ilikuwa inawaka na ilipaswa iwake usiku na mchana. Mafuta yake ilikuwa mafuta haya ya mizeituni. Kuzimika kwa taa ile, maana yake nyumba hii haina uhai. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya mama mwenyewe kujua mafuta anapata wapi ya kuwashia usiku na mchana nyumbani mwake. Anaendelea hapa, huyu mama huyu kwa kuwa anatimiza kazi zake vizuri na anapata kitu fulani, anakuwa pia mkarimu, anawakunjulia mikono yake maskini, anawapa watu wahitaji vitu vyake na kadhalika, na anawavika watu wake wale vitu vya vizuri, na mwenyewe sasa anapata fursa hata kutengeneza nguo nzuri za kitani na urujuani. Alafu anasema Mama Ramueli anasema, kijana wangu, yani mtu aliyempata mke wa namna hiyo, hata huko anakokutana na wenzake katika mabaraza huko, anakuwa mtu wa kuheshimika. Unajua anakuwaje wapendwa? Wakati ule wa kufuma nguo ule, wakati wa kufuma nguo ule, mama alivyokuwa pengine anazidiwa na kazi, aliweza kufuma nguo zingine fupi fupi. Anafuma nguo anampa mtu. Wakati ule ilikuwa nguo yenyewe kanzu tu. Anafuma nguo anampa mtu, anampa. Sasa nguo zote ambazo mama alikuwa anazikomeshea tu kwenye magoti ya mtu, yani juu ya magoti, kanzu zile fupi fupi zile vibiriti ngoma vile, ndio ilikuwa inaitwa chupi. Sasa mume aliyemoa mwanamke mwenye kushughulika atavaa kanzu ndefu, maanake mpaka kwenye visigino huku imefika. Kwa hiyo yule mwanaume pale amekaa, ingekuwa kama siku hizi hapa sio amekaa amevaa kitu gani, watu wanaume wenzake wote wanajua huyu ana mke mwenye kuchapa kazi. Angalia kanzu yake ilivyotimia.
Sio kibiriti ngoma. Yaani aliyevaa kibiriti ngoma anajua huyo mkewe mvivu. Ndio ujue hili siri hii hapa, ndio watoto wale wa Yusufu wale au watoto wa Yakobo wale walikamatana upendeleo pale nyumbani pale katika kutazama hata kanzu ya Yusufu. Kanzu ya Yusufu ilikuwa ndefu. Watoto wengine vibiriti ngoma tu vimekishia juu ya magoti, yani vichupi chupi tu. Ndio pale watoto walivyogundua kwamba huyu mwenzetu anapendwa zaidi hapa kwenye familia hapa. Angalia ilivyotumika muda wa kumshonea kanzu ndefu mpaka miguuni. Sisi wengine, sisi watoto gani, sisi vyupi vyupi tu tumeveshwa namna hiyo. Na mtoto wenyewe ndio machachari akasema, nimeota na ndoto kwamba siku moja watu wameinamia namna hiyo, watoto wengine wakasema, wewe tunakukata kilimilimi, ndio akamuuza. Hivyo katika kugundua kwao kwamba huyu anapendelewa, moja wapo lililosomwa pale na watoto wengine ni urefu wa kanzu ya yule mtoto, kanzu ya Yusufu. Kwa hiyo mwanaume aliyekuwa ameoa vizuri na mwanamke mzuri mwenye kuchapa kazi ambaye sio mvivu alijulikana hata katika kanzu aliyovaa, na kama amevaa hivyo amekaa pale, watu wote wanajua huyu mtu mwenye heshima. Kwa hiyo hata mawazo yake yalisikilizwa vizuri. Mtu tu amevaa masurupwenye kwa katika baraza, wewe hiyo ipo mpaka leo hapa. Nenda mahakamani kule, umevaa masurupwenye masurupwenye, ushahidi wako unatiliwa mashaka. Mtu mwingine aliyevaa vizuri anachosema kila mtu anaona eti ndio ushahidi wenye mashiko mpaka leo. Kwa hiyo huyu mume anasema ataonekana kule na watu wote watakuwa wanamuita mwenye heri, kwamba umeoa mke mzuri mwenye kujali mambo yake. Na sasa yeye huyo mwanaume ndio anasema hapa, hataacha kumsifu mkewe. Sasa maana mkewe safi, yuko tip top, kwa nini asiimbe sasa litania ya kumsifu mbele ya watu? Ndio atakuwa na msifu, atakuwa na msifu, mke wangu mimi yuko hivi, yuko vile, yuko vile. Na hata kirudi kule atachukua muda kumsifu mkewe, so, anapendeza. Kwa namna hiyo hapo tungesema katika mazingira ya Tanzania, yule mama mwema yule, mke mwema yule ndio amempa mumewe limbwata. Limbwata aliko katika dawa ya kupata kwa mganga sijui huko Simiyu, ndani humo ametia unga wa mende, eti ukamlishe mumeo awe lofalofa kama mende. Hakuna. Upendo ule wa mumeo ndio limbwata yenyewe. Hakuna mwanaume anayeweza kusubutu kumwacha mkewe aliyekaa vizuri hapo. Ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo huyu hapa mama amekaa vizuri, alafu mumewe atakachokuja kusema kile, niwaambieni hapo, atakachokuja kusema kile sasa kisayansi, ninyi akina dada, ninyi na sisi wanaume, ndani yetu muna michuzi michuzi. Ile michuzi michuzi wazungu wanaita hormones. Hormones za kwenu ninyi na za kwetu sisi tofauti. Za kwenu ninyi zipo kubwa kubwa, zile zinaitwa oxytocin na estrogen. Zile mbili zile ndizo zinazowafanya ninyi katika swala hili la kupenda ili muwe mnaopenda zaidi. Na hizo hormones mbili hizo huwa zinavuja sana miilini mwenu mnapoambiwa umependeza, ninakupenda, wewe ni mzuri. Hapo ndipo zinapotoka nyingi. Hata kama anayesema huyo akupendi, wewe unachemka ndani kumpenda. Ndio kisa cha kwamba katika mahusiano kimapenzi haya ninyi mnawapenda sana wanaume, na wanaume wale wengine kumbe wamekuja kujibandika tu hivyo, waongo toka mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana sasa katika swala hili la upendo hili, wewe mama ujifananisha na kitabu hiki ambacho nimelowesha sana gundi hapa, nimelowesha gundi, nimelowesha gundi, nimelowesha gundi kabisa hapa. Na uchukue karatasi hii ambayo ni kavu, nikija nikibandika hivi, siku nitakapochana hivi, ipi itakayotoboka katika karatasi hizi? Hii iliyoloa sana, sio? Ndivyo inavyotokea. Kwa kuwa ninyi mnawapenda wanaume sana, na ishaandikwa hiyo hata katika Mwanzo kwamba Eva utampenda sana mwanaume. Ndio hivyo. Kumbe kisayansi, kumbe kuna hoja zake. Kwa hiyo kifanya hivi, wewe ndio unabaki na kidonda kikubwa kabisa. Unawaona wanaume wote hayawani, pamoja na mimi ambaye unijui. Ukiona tu suruali za mpaka baba askofu unamchukia. Amekufanya nini yeye? Kumbe kuna mtu kakuumiza kule. Kakuumiza kule. Ndio utakaa hapa miezi mitatu na ugua kidonda kwamba wanaume wabaya wamekudanganya. Ndio baada ya muda atakuja mwanaume mwingine anatokea huko Butiama huko. Anakuja na kukuta wewe, vipi mama? Uzuri huu wewe hujaolewa? Kwani kuna kitu gani? Unasema, nyie wanaume mimi siwataki, mimi siwataki, mimi siwataki. Akasema kwani nimekupata nini? Waongo ni. Sasa, mimi sio mmoja wapo katika waongo. Mimi natoka kabila lile lile la Nyerere. Hapa na hapa. Nyerere alikuwa mwongo? Akasema hapana. Akasema basi mimi mtu wa tofauti. Wewe unaanza kumpenda mtu mwingine. Kumbe yule jamaa akaja kukusanya tu dagaa hapo. Hapo kuja kukusanya dagaa tu, wewe unamwamini sasa. Kila siku nakupenda. Wewe ilikuwa kuwaje usiolewe? Wewe ilikuwa kuwaje? Basi wewe unazidi kumiminikia sasa oxytocin na estrogen zako, unaanza kumpenda upya mtu huyu. Kumbe mtu huyu anasubiri mzigo wa dagaa utimie tu. Ukishatimia anachoropoka anaenda zake tena. Mtu wa pili anakuumiza huyu. Mtu wa pili anakuumiza. Anaweza kuja Makonde kutoka Lindi akakudanganya tena. Wakikudanganya watu watatu namna mwingine akakuachia mtoto mdogo, wewe kwa mtu wa hasira hasira. Mtu hasira hasira tu, mtoto yule wa baba yake sijui aliko hajulikani, sijui wa mtu alikuwa Sumbawanga, sijui wa wapi. Wewe siku zote unaanza hasira, wewe kama baba yako, wewe wewe wewe. Mtoto hajui unakasirika nini. Na hiyo tena kama ni almanusura, pengine umeshamtoa katika mimba huko, mtoto ambaye unasema hahitajiki eti. Basi tukate hapo katika maneno ya Biblia. Tumesoma Luka sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 3. Yesu Kristo aliwarejeshea watu, aliwarudisha watu katika mstari wao, akina mama ambao walipotezwa sijui na mambo gani na mambo gani, wakawa wamekutikana tu na mapepo. Wakawarejesha katika mstari wao, akawarudishia afya, na wale wakakumbuka ofisi yao ya kutunza uhai wa vitu na watu. Wakamtunza Yesu, wakatunza na mitume wake. Katika hiyo tuliyosoma sasa Mithali sura ya 30 aya ya kwanza mpaka mwishoni kule, pale tumepata mawaidha kutoka kwa Mama Ramueli, mke mwema aweje. Sifa zile hapa tuwezi kuzifuatilia zote, vingine hatutatoka hapa na hatukuja kwenye semina. Hatukuja kwenye semina. Ingekuwa kwenye semina tungeenda katika mapana yake na vinaganaga vyake, tungeeleza kila mstari. Sasa kama ndio hivyo basi chungulia mwenyewe mule ndani uone ni nini ambacho pengine unacho au hauna. Kile unacho upate kukazia, kile ambacho hauna basi upate kujifunza, kile ulichojifunza vibaya basi upate kujifunzua. Sasa tusemeje sasa kama ndio hivyo? Na hapa leo mmekutanika akina mama wa makanisa mbalimbali, na mimi nimepata fursa, bahati tu, bahati na mimi kufika katika hadhara hii na kuwapeni neno moja au mawili. Je, akina mama tunakumbuka midoli yetu sisi? Mafunzo tuliyoyapata yale ya kumtunza mtoto yule mdoli kigunzi tu, yale yalikuwa mafunzo ya kumtunza mtoto wa kweli kama utampata, na kumtunza hata mumeo, kwa sababu yeye ndio mdoli mkubwa pale nyumbani kwako. Je, tunasahau hilo? Sio hivyo tu, mafunzo haya yalipaswa yapanuke kwa ajili ya jamii yote.
Ulichojifunza kile ameandikisha Mungu. Hivi Mungu kweli mpumbavu andikishe sheria hii katika mioyo ya kina mama wote wote, Wahindi, wanani, wote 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 wote, andikishe kweli kwa mpumbavu? Hakuwa na nia maalum. Ile nia ilikuwa pia inapanuka, inakuja katika kumfunza mtoto wa kike awe na nafasi ya kushikilia uhai katika maeneo sita. Maeneo sita mnawajibika nyie. Eneo la kwanza, kutunza uhai wa familia. Eneo la pili, kutunza uhai wa ndoa na miito. Eneo la tatu, kutunza uhai wa fikra, hisa ya akili ya jamii. Eneo lingine, ninyi mnatakiwa kutunza uhai wa dini. Eneo la tano, mnatakiwa kutunza uhai wa uhai. Na eneo la sita, kutunza uhai wa wasichana ambao wanaweza kuchukua nafasi za kwenu nyie. Kuhusu familia, ndugu zangu, uhai wa familia uko mikononi mwenu. Baba yupo, yeye tungekuwa hapa tunafafanua sasa sifa za akina baba wao kwanza na midoli. Wengine walianza na manati, wengine walianza sijui na ndoana kwenda kuvua kule. Akina baba maafisa wa utafutaji wa mahitaji ili kulishia uhai. Na kwa namna hii ni akina mama nyinyi mnaitwa kitaalamu watunza viota. Akina baba wanaitwa wawindaji. Ninyi kutunza viota ndio hilo, kutunza uhai wa vitu na vitu. Sasa katika familia ninyi mna nafasi ya kutunza ule uhai wa familia. Hivyo kama sasa hivi familia zinasambaratika, tusiulizane mengi, tusitafute mchawi hapa. Hapana. Kama familia zetu zinasambaratika, ziwe za Mwanza, ziwe za wapi, ziwe za wapi, katika keki ya lawama lazima akina mama tuwakatie tena kipande kikubwa kabisa cha keki kwamba hii hapa akina mama wamo. Msianze kuwalaumu wanaume, sijui kulaumu mitandao, sijui kulaumu nini, sijui. Hapana. Mitandao kwani ya kitu gani? Mitandao unafungua mwenyewe, kama mambo ya ovyo unafungua wewe mwenyewe. Sio mtandao haujifungui wenyewe. Wewe ukitaka mitandao inatuharibu watu, ina matusi, ndiyo. Kila simu ndani yake mule muna tovuti mule za matusi. Lakini mpaka leo haipo simu inayojifungua yenyewe ukurasa wa matusi ikakukimbiza wewe kwamba nitazame. Hakuna. Wewe mwenyewe na wenzako ndio mnafungua wenyewe matusi yale. Unajua tovuti yenyewe hii, password yake iko hapa, nifungue hapa, ndio matusi yalipo. Wewe. Tusisingizie vitu vingine. Hata kama ni pombe, pombe inawaharibu watu na nini, hiyo tumejitosa sisi wenyewe wanadamu. Haipo baa yoyote, mimi sijawahi kuikuta baa yoyote hapa Mwanza hapa ambayo yani vyupa vinajifungua vyenyewe, vyupa vinaanza kufukuza wanywaji mitaani. Sijawahi kuona mtu anaendea mwenyewe pombe, anajua iko pale, tena wanauza 2500, nikienda kukaa nitaagiza, ni moja isiponitosha nitaagiza ya pili, na hela mfukoni ninayo. Kwa hiyo tusisingizie hiyo. Kama kuna mmomonyoko wa maadili katika familia, akina mama na sisi tuliopo mule ndani tunahusika. Familia zote zilipaswa ziwe shule za dini, shule ndogo ya dini. Pale ndani wafundishane kusali, pale ndani wafundishane hofu ya Mungu. Lakini familia pengine na mchango wa kina mama, familia nyingi zimebinafsishwa. Familia nyingi zimebinafsishwa. Mama ambaye ndio mfundishaji kamwachia kazi mtoto wa kazi au dada wa kazi afundishe. Ye mwenyewe amelelewa na familia ambayo kumfundisha vizuri. Hapo nategemea nini?
Watu kina mama inawezekana wengine wasomi kabisa. Mtu anaweza kuwa anafundisha hesabu, anafundisha chemistry, lakini mtoto wake hata sala ya kubariki chakula hajamfundisha. Mtoto anaokoteza okoteza mwenyewe mafundisho, sijui wa wapi, sijui Sunday school, sijui kwa katekista huko, basi familia imeacha shughuli zake. Na hapo tunakuwa sasa na lawama, akina mama mkiwa na kifungu chenu, kushindwa kutunza uhai wa vitu na watu katika familia. Kwa Wakatoliki mkienda kule Iringa kule mtaweza kupata aibu moja ya familia katika mambo ya sala. Familia ile ilikuwa na kila kitu, ina vyakula vizuri, nyumba nzuri, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Siku hiyo paroko akatembelea pale, alivyotembelea pale wamemwandalia vitu vingi tu pale paroko, vingi vinono vizuri. Sasa familia ile ilikuwa na mtoto wao mmoja tu. Yule mtoto yule yuko pale na wazazi wake. Basi paroko yule akamwambia, basi wewe anzisha sala ya kubariki chakula hapa tule. Mtoto akageuka akamwangalia baba, akamwangalia mama. Baba na mama sema, hapo sasa umetukamata, mtoto wetu hajui kitu. Paroko amemng'ang'ania huyu, amwambia leo anzisha sala hapa kubariki chakula, hatuli mpaka wewe uanzishe sala. Amwangalia baba, amwangalia mama. Kina mama wale wazazi sasa wamepatwa na aibu nama wote. Paroko anaendelea, mtoto yule bwana si mtoto wa mjini, anajua mambo mengi. Akainuka akakamua asema, Bwana Yesu, teremka haraka, ukichelewa sisi tunakula hivi hivi. Ndo sala yetu ya kubariki chakula. Kwa hiyo ndugu zangu, uhai wa familia katika mambo ya sala, mambo ya ibada, mambo gani, mambo gani tumeshikilia sisi wenyewe mkononi. Tusisingizie mitandao, sijui vitu gani vitu gani, hivyo vyote hivyo. Sisi tukivikamata hivi vitu vyetu mle ndani, mbona familia za Wayahudi mpaka leo zinaendelea hapo? Wayahudi ni watu wanaosali. Kesho Jumamosi kwa mfano, hawafanyi kitu kingine chochote isipokuwa kujadili neno la Mungu. Baba ndio mwanzishaji wa dibeti, mama ni mchangiaji na watoto wote. Ndio maana katika familia hii au familia hizi wanaibuka watu wanaokwenda mbele katika sayansi, waliogundua Facebook, waliogundua vidudu gani, chimba huko nyuma, wanatoka katika familia za Wayahudi. Sisi singeli na mdumange na vigodoro kwishi sisi. Kwa hiyo eneo la kwanza, akina mama, mimi napata fursa kuwakumbusheni, tumsiache ofisi yenu ya kutunza uhai na vitu katika familia. Watoto mali zenu, msibinafsishe watoto. Baadaye tunakuja kulaumiana huko, kila mtu anakwepa wajibu wake. Wakatoliki wanasema watafundishwa dini na katekista. Katekista naye anafanya zima moto. Wanasema hata angalia padre, na mimi padre sina muda. Basi ndio hivyo. Mpaka mwishoni watoto wetu wote wanasikiliza miruzi mingi na wanasema miruzi mingi ilimpoteza nani jamani? Swala la ndoa na mito. Huu ni uwanja mwingine hapa mlipaswa mtunze uhai hapa. Uhai wa ndoa unategemea ninyi pia. Ninyi akina mama, kwa kuwa ndio mnaowakamata watoto mwanzoni, mnawakamata watoto mwanzoni, ndio ninyi mliokuwa na uwezo wa kumtayarisha binti wa kike akawe mke wa mtu au mama wa watoto wenzake. Na hivyo hivyo baba yule alikuwa na wajibu pia pale kuja kushiriki ili huyu binti huyu naye akaheshimike huko mbele, awe mke mwema, mwenye kuchapa kazi, mwenye kujua mambo. Kwa hiyo pale kutengenezwa wanaharusi wa kesho, kazi ya akina mama. Wanasema ng'ombe hanenepeshwi siku ya mnada. Kwa hiyo usifikiri mtoto wako umemlea ovyo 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 ovyo, hana heshima, anagombana na watu, tukana watu, alafu Amepata mchumba. Siku ya akipata mchumba pale mnamkelisha chini, oh, leo send off, tunamchukua kungwi, mpe maadili huyu. Huyu mnamnenepesha ng'ombe siku ya mnada, huyu hafai. Atarudi huku baada ya siku tatu tu atagundulika kule kwamba hafai, ninyi mmeuza papai bovu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama ni kuwatayarisha watu kwa ajili ya familia, ni pale pale kwenye familia. Wanaume, sikilizeni, wanaume ungekuwepo wengi hapa tungeuliza hapa. Wanaume hata iweje huku kwetu huku, hata wawe ni wabaya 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 kabisa, inapokuja siku ya kuoa na nini, anachagua mwanaume yoyote. Inapokuja siku ya kuoa na swala hilo, kwa sababu nataka kupanga maisha yangu, nachagua. Nachagua kadiri ya maandiko, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18. Mungu alipomuumba Eva alisema, namuumbia Adamu msaidizi wa kufaa. Ashakumsimatusi. Hakusema nimuumbie Adamu mtu wa kulala naye kitandani. Kasomeni pale, mkiona hivyo mje mnipige mawe. Alisema nimuumbie mtu wa kumfaa, msaidizi wa kufaa. Kwa hiyo binti atayarishwe awe msaidizi wa kufaa. Mtu amwona huyu anaweza kunifaa kukaa naye miaka 10, 20, 30, 40, 50. Akimwangalia pale sasa, huyu hafai, huyu anafaa kukutana naye kule malaika kucheza muziki basi. Kwa hiyo kumfanya mtoto wa kike afae, hata mtoto wa kiume afae kuwa mume wa mtu ni nyumbani. Ni nyumbani. Kama hawafai hao, nauza vitu visivyo na maana katika soko. Na nani aende sokoni akanunue ng'ombe asiye na mkia? Au anakwenda sokoni anakuta kondoo wenyewe anatoka mafua, anamnunua. Kwani wanaume wanachagua. Hata kama ni mlevi, hata kama ni mlevi, siku atakasema nataka nifunge ndoa, hata mchagua mlevi mwenzake. Hata kama kijana ni mwizi, mwizi kabisa, mwizi, mwizi, mwizi kabisa, anapokuja katika kuoa hata mchagua mwizi mwenzake. Atasema afadhali mwizi nibaki mimi peke yangu, mke wangu asiwe mwizi. Nikiiba pikipiki ya mtu nikiitunza pale itunzike. Sio kwamba mimi nimeiba alafu mke wangu ndo anaiba pale anakwenda naye kwingine. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo tusijidanganye. Ndoa na mito yote, mnataka kuwa na mapadre wema, wachungeni watoto wenu. Mnataka muwe na wachungaji ambao ni wanajua neno la Mungu, au sio matapeli. Chungeni watoto pale kwenye familia. Kwa hiyo mito yote ya ndoa na mingine yote inatayarishwa pale. Vinginevyo huwa tunatumaini kunenepesha ng'ombe siku ya mnada wakati tumechelewa. Ya tatu nimesema ni kuboresha hisa ya akili. Hisa ya akili, ndugu zangu, wataalamu wanasema intelligence quotient. Ziko za mtu binafsi, kujua mambo na kadhalika. Hisa ya akili ni ule uwezo wa kupambana na matatizo kiutu uzima. Mtu mzima akiulizwa swali kuhusu jambo kubwa, akitoa suluhisho la kitoto, tatizo lenye kubwa, yeye anatoa suluhisho la kitoto, huyu ndio mwenye IQ ndogo. Hisa ya akili yake ni ndogo. Kama mtu anaulizwa akatoa, yeye ni mdogo, anatoa jibu la kiutu uzima, huyu ndio ana hisa ya akili kubwa. Sasa sisi wa Afrika tuna hisa ya akili ya mtu binafsi binafsi, lakini tuna hisa ya akili ya jamii, na kila jamii ina hisa ya akili yake. Kwamba sisi wa Afrika na Wahindi na nani na nani, tukiulizwa swali moja, wataalamu wanasema hivi, ukiwachukua Waafrika, Wazungu, wa Asia na nani, ukiwaweka pamoja, ukawauliza swali moja, Atakayetoa jibu la kijinga kuliko wote Mwafrika. Ndio hapo anaposema kwamba IQ ya Waafrika ndogo. Bahati mbaya ni kwamba ninyi akina mama, akili ya mtu anayerithisha 80% ni mama. Sijui kama mlikuwa mnajua hilo. Ukimwona mtu ana akili, ujue mama yake ndio amempa 80% ya akili ile. Ukimwona mbumbumbu sasa ujue sasa sijui mama yake yukoje. Kwa hiyo ni mtego. Akina mama wa Afrika mkijipanga, mimi hapa ndo nashukuru sasa, kama mkijipanga hivi mkajikumbusha hivi kwamba sisi ndio tunayerithisha watoto wetu akili ili Afrika ibadilike katika IQ yake ya jamii, ili watu sisi tushike mahali petu, tutaboreka. Vinginevyo sasa hivi hapa sisi tunaendeleza kudumaza Afrika. Akina mama wa Afrika, akina mama na sisi wengine wote tunavyowalea watoto wetu ni tofauti na wazungu. Wazungu sio kwamba walikuwa na akili sana kupita sisi, hapana, lakini wanachangiana IQ ya jamii katika kuleana. Watoto wa kizungu wale wanavyolelewa, nendeni Marekani kule, wanaaminishwa na kina mama na baba na nani na nani, wanavyolelewa sasa, we mtoto wangu, we mtoto maarufu kabisa, umezaliwa katika taifa kubwa kabisa linalotawala dunia hii, wewe yani super human being. Ndio wanavyolelewa wenzetu. Ndio maana watoto wa kizungu hata wadogo tu wanajisikia kwamba mimi super human being. Unaona, mdogo tu anajisikia kwamba, ndio maana anakuwa yule anafika mpaka miaka 15 anasikia mimi ni mtu muhimu duniani, very important person, very important person. Ndio maana anafika miaka 20 anaweza kufika mpaka Tanzania, kwa mtoto mdogo miaka 20 akafika hapa akatukuta weusi wote hapa, akapata hamu ya kututuma wote hapa sisi, kwa sababu sisi tuko tofauti na yeye. Na sisi kweli akifika yule mzungu, mzungu amefika, mzungu mdogo, binti yetu, kilembwe chetu, kijukuu chetu, anaweza kupita mpaka kaenda kushauri Ikulu Magogoni, kwenda kumshauri Mama Samia jinsi ya kutumia madini ya nchi, mtoto wa miaka 20 mzungu. Lakini mimi na wewe tumelelewa vibaya na walelaji wakubwa ni akina mama. Unapozaliwa mama yule ni kukutisha tu, mwanangu ogopa watu wewe, unaona bundi hao, wanangu wewe, unaona popo hao, mijusi hao, mapepo wote hao, mwanangu wewe ogopa watu. Mtoto wa Kiafrika musuli mkubwa, lakini amedumaa. Ndio maana mimi hapa kwa wengine hapa babu yao, lakini sijiamini. Malezi mabaya, IQ yangu imeshushwa na jamii. Mimi niogope mijusi? Mimi na kilo 90 niogope mjusi? Mimi na uzito huu kilo karibu 90 hizo niogope mimi panya? Mimi niogope bundi? Mimi niogope popo? Mimi mtu afanye mkutano pale, furahisha pale, aniite mimi, aniaminishe kwamba nikiona mapopo nyumbani mwangu ni wachawi mimi, na aniambie kwamba sasa tunafanya ibada hapa ya kuwinga mapopo katika nyumba yako. Mimi Mkristo Mkatoliki, mimi na maji ya baraka, nichukue maji ya baraka nifukuzie mijusi mimi? Mkristo eti Mkristo ana kilo 100 mwenyewe, mjusi mdogo ukutani mule anachukua maji ya baraka, ulege ushindwe ule mjusi. Ni jamani, hapa muone kwamba haki yetu tumeshusha hivi? Kweli mzungu anaweza kutuogopa sisi hivi? Hivi heshima hii kweli ipo? Kweli heshima ipo hapa? Na hii iko kutoka kwa mawaziri mpaka mtu wa mwisho kabisa Afrika nzima. Sisi panya kwetu, mimi natoka Lindi, Panya kwetu kule ni mchuzi, tunaita samaki mchanga kwetu. Tunakula panya, tunakula, tunaita samaki mchanga.
Ninyi mna samaki wa ziwani, sisi na wa mchangani kule, panya. Mkristo Mkatoliki anakufuru, anamwona panya anapita pale, kanyaga kwa damu ya Yesu. Nyinyi damu ya Yesu, damu ya Azizi, kanyagie mchuzi. Acheni masiara nyie, acheni masiara. Damu ya Azizi iliyotukomboa sisi wote hapa, watu wa Moravian, watu wa wapi wa KKT, imetukomboa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio tukanyagie panya sisi. Nyie hamuoni hapo kwamba tumeshuka mahali chini mno? Tupandishe IQ ya Afrika, tupandishe. Na jukumu hilo ni lenu nyinyi akina mama, na sisi wanaume tutakuwepo hapo hapo. Ndio hivyo mambo sisi tunahubiriana mambo makubwa. Sasa laana, amelaaniwa nani? Humu watu nimeona pale mnukuu Yeremia. Hii Yeremia hiyo ukienda kusoma sura 31 aya ya 29 mpaka 30 anasema hakuna mambo ya laana. Zamani watu waliweka methali yao hapo, kila babu zabibu mbichi, meno ganzi watauma watoto. Mule imefutwa. Anasema atakayekula zabibu mbichi meno yatamuuma mwenyewe. Na Ezekieli hivyo hivyo sura ya 18 yote. Lakini sisi pale tutakuwa hivyo. Oh, sisi tumelaaniwa, tuolewi kwa sababu babu sijui alisema nini na bibi sijui alisema nini, hatupati kazi kwa sababu tulilaaniwa sijui na kila nani na kila nani sijui na nani. Naona nchi yetu Tanzania yote hiyo kwa sababu ya maneno ya wazee sijui na maagano gani na nini, nchi nzima imelaaniwa. Waafrika wenzangu, mambo ya kutolewa, ujane, haya ni matatizo ya duniani. Wajane hawapo Afrika tu, watu wasioolewa hawapo Afrika tu, wapo duniani kote. Haya matatizo tuseme international, haya ni international. Yoshua bin Sira sura 40 anasema matatizo yapo baada ya Adamu na Eva kukosa pale, matatizo yameumbiwa wanadamu sisi. Asikuaminishe mtu katika mambo kama hayo. Usiseme nchi hii kwa mfano sijui kwa sababu ya babu sijui amesemaje amefanyeje nchi imelaaniwa. Hapana, Wachina wanakuja huku wachukue dhahabu, wachukue madini, wachukue yunani. Wazungu wanasafiri maili na maili kuja kuchukua vitu huku. Hapo maji haya ya kunoga yote, ziwa zima hilo, maji ya kunoga yako Nyasa huko, yako ziwa Tanganyika. Tumelaaniwa sisi? Ninyi mmetembea mkaona nchi zilizo na ukame. Hata nchi zilizo ukame, nenda Namibia kule kuna majangwa mawili, Namib na jangwa la Kalahari lile, bado wasemi wamelaaniwa. Wazungu wanakaa kule kule na kutengeneza maisha mazuri sana. Sisi ndio tukusanyane hapo furahisha, au kule jangwani eti tuhubiriane laana sisi leo karne ya 21. Tuache masiara wa Afrika wenzangu. Tunashusha IQ ya jamii. Tena iko chini sana. Chini sana. Bado nanivumilia kidogo, niende katika uwanja mwingine mnakotakiwa mtunze uhai. Kutunza uhai wa dini yetu. Ili jambo la nne nishasema. Ndugu zangu, msidanganyike. Dini ziko 21 duniani. Dini ziko 21 duniani. Sio Uislamu na Ukristo tu, hapana. Kuna dini ya Voodoo, kuna Wahindu, kuna Wabudha, kuna sijui Wasingasinga. Yaani dini ziko 21 duniani. Sasa uhai wa kanisa, uhai wa Ukristo unatutegemea sisi wenyewe wa Kristo. Na hivyo akina mama hapo mwingie pia. Vinginevyo tunajidhalilisha. Tunapodhalilisha mambo yetu na dini yetu inaonekana dini dhalili. Dini dhalili kati ya dini 21 sasa inapanda polepole na kwa Ukristo. Watu wanatutazama sasa hivi, kweli hawa wana Mungu au wana kitu gani? Mungu wetu kwanza tunavyomuita majina tumuita ovyo ovyo, utafikiri rafiki yetu sijui nini. Yaani heshima ya Mungu haipo. Wayahudi jina la Mungu wao walikuwa wanalitamka zamani zamani mara moja kwa mwaka. Tena alikuwa analitamka kuhani mkuu mara moja kwa mwaka alivyoingia patakatifu pa patakatifu yeye peke yake. Waumini wote Wa Kiyahudi walikuwa tamki jina la Mungu wao na mpaka leo. Na sasa hivi kwa sababu walikuwa neno hili au jina hili lilikuwa natamkiwa, neno hili ni herufi tu Yod He Waw He, naita Tetragrammaton. Walikuwa wanatamkia huyo kuwa ni mkuu patakatifu patakatifu. Kwa vile hekalu lao lilishavunjwa mwaka 70 baada ya Kristo, hawana mtu wa kutamka, hakuna mahali pa kutamkia, na wala hakuna siku ya kutamka jina la Mungu. Sisi la kwetu hilo ovyo ovyo, tamka tamka ovyo, Yesu, Roho Mtakatifu, nani Mungu tunamwita kama yani Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu fanya hivi, Roho Mtakatifu, Mungu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu naye. Yani ile amri ya kusema usilitaje bure jina Mungu wako ile, sisi ni wavunjaji. Na hapa tunaanza kufedhesha dini yetu. Dini zingine majina ya miungu yao wanatamka kwa heshima kubwa. Lakini sio hilo tu. Sisi katika mambo yetu tunayofanya hapa, siingi katika mambo ya kisayansi. Ukusanye akina mama, ukusanye mkutano wako hapo, furahisha hapo. Ukusanye mkutano wako huko Jangwani huko. Uanze kuhubiri mambo ya kutisha. Wakumbushe watu habari za ujane, habari za umaskini, habari za kukosa ajira, habari za nini sijui, mambo gani. Baada ya masaa matatu akina mama wanapiga mieleka, wana mapepo. Aliyeitisha mkutano mwenyewe ndo anaanza kazi ya kutoa mapepo. Jambo hili mimi nimepata fursa kuja kusema hapa hadharani leo, linafedhehesha Ukristo. Ninyi mkienda kwenye mkutano pale, mmetoka kama hivi, mmefurahi, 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 mmefurahi. Yule mtu anakuja na wahubiria pale, kinachofanya akina mama pale 90% waanguke ni kitu gani? Ni kweli mapepo? Tuulizane maswali mazuri hapa leo. Pale kwenye mkutano pale humkuti hata muhindi mmoja. Kwenye mkutano mkuti muhindi hata mmoja, hata mzungu wa kweli hata mmoja mkuti. Wote kina mama wanaoanguka pale weusi kama sisi. Eti tuna mapepo. Hivi pepo amehamia Afrika? Hivi pepo huyo, yule mpiga kamera kama huyu hapa haanguki, mhubiri mwenyewe haanguki, wanaume wale hawaanguki. Hivi pepo kweli amehamia kwa kina mama? Tena kina mama weusi. Tangu lini pepo akawa humanizer? Tangu lini? Jambo hili akina mama wote, mimi nashukuru hapa watu wa makanisa mbalimbali mmekutana hapa kina mama. Ili swali mwekeni la pamoja. Kweli sisi akina mama weusi ndio anaotupenda shetani leo? Sisi ndio watu wa kupagawa sisi? Waislamu mbona hawapo? Wahindi mbona hawapo? Shetani huyu kahama huko motoni kuhamia barani kwetu. Hapa mtaona kuna swali kubwa la kujibu, sio ninyi tu, pamoja na wachungaji hawa, pamoja na mimi padre, pamoja na askofu, tuna swali kubwa. Sisi tunaonekana yani Wakristo ndio wagonjwa. Dini gani ya wagonjwa tu? Yesu Kristo alitoa mapepo kwa kina Magdalena, kina nani, wakakakamaa, wakakumbuka wajibu wao wa kutunza uhai na vitu. Hawakuwa kila siku ni kutolewa mapepo tu. Yesu hakuwa anafanya mikutano na makongamano kutoa mapepo watu. Tangu lini? Biblia ya wapi? Makongamano ya kutoa mapepo, tena mapepo wenyewe watu weusi, weusi wenyewe sisi. Tangu lini jambo kama ile? Hapa tunafedhehesha Ukristo. Ninyi wakina mama wenyewe mnaoanguka na sisi tunaoangusha wote tunahatia hapa. Na mambo kama haya hapa ni ya kisayansi tu. Haya ni mambo ya kisayansi.
Sisi tunakuja hapa, tunakuja kufumua mambo ya kikorofi. Nafikiri tutapata shida sana kuingia katika uzima milele. Nyinyi akina mama, kuangushwa ninyi na mtu wala hakuna kazi. Mimi hapa padre naweza nikaisha mkutano pale nikawaangusha nyinyi hapa. Mambo yenyewe ni mawili tu ya kutilia maanani. Ninyi akina mama, mkisimamishwa na mtu katili, mtaji wake wa kwanza ni kuwasimamisheni kule. Kule kuwasimamisheni kule. Kama mkienda pale furahisha pale, hamuoni viti, mnasimama. Ule ndio mtego wa kwanza mnaoingia. Ninyi akina mama mkisimamishwa mahala, haleluya, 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 yani yote vile, vyote vile, masaa matatu, kinachotokea ni kwamba damu yenu inashuka kutoka huku kwenye kiwiliwili inajaa miguuni. Ndio mtego wa kwanza mmeingia huo. Kwa hiyo sasa pale wewe upo unacheza hivi, unacheza, jamaa anazungumza habari za laana, habari za vitu gani, habari za ujane, habari za nini, wewe ndio uko hivi. Hujui kwamba ndio unateremsha damu unakuja huku miguuni. Baadaye unakuta miguu mizito, mizito, mizito. Alafu ujielewielewi, ujielewielewi. Kumbe kiwiliwili chako sasa chepesi hakina damu. Sasa miguu ikisha kuwa mizito, yule mtu ndo anaanza hey! Akifanya hivyo tu mnapinduka kama magari, nakwambia. Mchezo ambao hautokei kwa wanaume hawa. Hawa hata ukasimama masaa matano hakuna. Ndio maana hapa kama mimi nikifikiri kwamba hawa vijana wamelegea, ndio nasema hey, wasa, nini? Nini? Maana hawa hawezi kuanguka. Ndio maana kule asilimia ndogo sana ya wanaume ndio utakuta kule wameanguka, lakini nyinyi mtaanguka kama magari, nakwambia. Toka pale sasa hujui kilichokuangusha ni nini? Ndio unapiga tu hey, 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 hey. Basi yule mwenyewe aliyewaangusha yule ndio anakuja. Tulieni. Tulieni watu wangu. Isaya alisema tulieni, tulieni. Ndio unajisikia nafuu kidogo. Unaanza kufungua macho. Tulieni, tulieni. Injili inasema hiyo na nini na nini. Alafu anakuja anapigia. Akishamaliza sema changia huduma hii. Changia huduma hii, nina namba ya M-Pesa 0755. Hata kina mama mnaamka bwana, mnampa hela mtu. Mnaamka na kumpa hela mtu. Yaani umetoka kwenu mzima, amekuja pale amekuangusha, kugaagaa amegaagaa wewe chini, alafu nampa hela mtu. Hayo sio majanga jamani? Wacheni masiara. Kwa hiyo tuachane na mambo kama haya, tukakamae kidogo, sema kwamba matatizo yapo, wagonjwa walikuwepo, akina Ayubu, akina nani, wajane walikuwepo, kasomeni kitabu cha Rutu, akina Naomi, akina nani, watu walikuwepo. Hawa akina Magdalena mmesikia bwana zao akina nani, walikuwa wajane hawa. Lakini ukiisha kuwa na Yesu unajisema hapa sasa matatizo yangu utavumilia na Yesu huyu. Mungu, nimeona bango moja zuri sana lisema Mungu hajatutakia sisi mambo mabaya. Sijui walionukuu wale wa Moravian hapo bango kubwa. Nimeona Yeremia 29 pale. Jambo lile sio la mzaa. Mungu hatutakii sisi mabaya, sio binafsi, sio nini, wala sio Afrika pia. Naona hili jambo mlilonukuu hapa, jambo la kweli kabisa hili, na mabango mengine yote mmenukuu vitu vizuri, lakini sasa tujumlishe, tujigundue watu sisi kama Wakristo wa Afrika tujigundue. Tunadhalilisha Ukristo wetu kwa pamoja. Sasa hapa ndio tunashukuru kwamba tupo pamoja hapa. Tupo Katoliki, tupo Moravian, sio kina nani. Sisi katika kipengee hiki cha kutoung'arisha Ukristo tunaharibu uhai wa Ukristo wenyewe. Na sijui tunataka nini, kwa sababu huu mradi ni wa Mungu na Mungu ndiye atakayetuhukumu. Kwa nini mliufanya Ukristo uwe dini dhalili namna hiyo? Mimi niliwatuma watu mkahubiri Injili huko na huko na huko huko, mwafanya watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mmefanya nini? Hayo mlioyafanya hayo, mmeaibisha Ukristo pamoja na kugawanyika kwenu huko. Baba Askofu kasema hapa, Yesu alisema sisi tutajulikana kwamba ni wafuasi wa Kristo kama tutapendana.
Lakini mahali pengine katika Yohana sura ya 17 ya 11 na ile 21 anasema hivi, watu tukiwa wamoja sisi wa Kristo katika kujitambua kwetu, watajua kwamba Kristo kweli alitumwa na Mungu. Maana yake haya yote tunayofanya kudhalilisha Ukristo yanawafanya watu wa dini zingine waseme Kristo alikuwa tapeli, alikuja hapa duniani hakuna lolote. Ndio maana hatujawahi kufaulu kuwafanya Wakristo watu wengi. Dini yetu tumeishusha thamani yake. Tumeishusha thamani yake. Huko Ulaya wanaishusha kwa namna yao, sisi Afrika hapa tunaishusha kwa namna yetu. Sisi sote tuna hatia. Kristo sasa tukiendelea hivi hivi Kristo hatahubirika. Watu wataona achana matapeli hao, achana na matapeli hao, wanafanya sijui miujiza ya uongo huko, sijui kufanya nini. Sisi zinaonekana sasa ndio hivyo tunadhalilisha. Kama mambo ya miujiza, fanya nini, fanya nini hayo. Ninyi na mikutano yetu hiyo, Waislamu wanatuangalia. Si afadhali kwenda kusali mara 5 kule unamsujudia Mungu basi, kuliko mambo hayo ya Wakristo wanaodanganyana. Matatizo makubwa kabisa eti sisi naweza tukakusanyana pale, tuna matatizo ya ujane, tuna matatizo ya ajira, tuna matatizo ya kutolewa, sijui matatizo ya kitu gani, sijui na matatizo gani. Haya, anakuja mtu pale anasema haya tunaweza tukayaondoa kwa kuyakemea tu. Mtu anasimama pale, roho ya kutolewa achilia, achilia, achilia. Roho ya umaskini ondoka, ondoka, ondoka. Ni umaskini, ujinga na maradhi. Baba wa taifa aliyakagua haya kama maadui wakuu watatu. Sisi tunaweza kuondoa haya kwa kukemea. Hiyo ni akili ya Kinjikitile. Ni Kinjikitile peke yake aliyesema kwamba risasi ya mzungu usiogope, sema tu maji, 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 itageuka kuwa maji. Tuacheni akili ya Kinjikitile. Kama tuna umaskini tusaidiane, tuunde vikundi vya kiuchumi vya kufanya nini, tusaidiane sisi. Tupeleke, kama ni magonjwa tusaidiane, tupelekane hospitali kule. Sio kwamba wewe una ugonjwa mkubwa mtu aite aje ukemee tu. Mbona viwete wetu wote wapo hapo, vipofu wetu wote wapo hapo. Hiki kitu gani tunachokifanya hiki? Tunafedhehesha wenzetu wa Kristo na Waislamu hawathubutu kufanya kitu kama hicho. Hawathubutu. Wanajua haya matatizo makubwa, matatizo makubwa unakabili kwanza kwa uwezo wako, na Mungu namuomba atilie wepesi, sio kwamba akuondolee wewe yote hayo. Tuache akili ya Kinjikitile watu wote sisi. Tunafedhesha dini yetu. Hilo la utamaduni wa uhai, kwamba tunashindwa kulinda uhai, hapa tusiseme mengi. Sisi wa Kristo, nenda kwenye takwimu za mauaji. Takwimu za mauaji, hata wimbi la mauaji lililotokea hapa Tanzania mwezi uliopita ule na mwezi uliopita, wala kachukue tu karatasi pale, angalia majina ya watu. Wengi wana majina ya Kikristo. Wengi wana majina ya Kikristo. Wengi wana majina ya Kikristo. Rwanda kule Wakristo, Ukraine huko na Urusi huko Wakristo. Sisi wadau wakubwa wa injili ya mauti sisi. Utoaji mimba ni mauaji mengine makubwa mno ambayo watu wote sasa hivi wanaogopa vitu vidogo vidogo. Wanaogopa vitu vidogo vidogo. Mauaji ya watoto ambao hawawezi kujitetea. Huko Marekani ndio wameshika, Ulaya huko wameshika, na huko Afrika huko wameshika. Maeneo hayo yote hayo Wakristo. Wenzetu Waislamu wanasema zaa watoto uwe nao wengi, kwa sababu kila mtoto anakuja na bakuli lake. Sisi tunasema hapana, watoto wawili wanakutosha, kwa sababu sijui kitu gani, sijui kitu gani, kitu gani, kitu gani. Yaani mpaka tumekuja sisi pamoja kwamba kuna wasomi hapa, Mataifa mengine yanaweza kuja kutuaminisha kwamba Afrika rasilimali hazitawatosha, sasa ni mpangeni sijui uzazi wa majira, kufanya nini, tumieni hivyo, sijui vidhibiti mimba, sijui vitu gani hivyo, wanaita siku hizi viua vinyiriri, Kiswahili hicho, unaona hivyo sisi tunaingia mpaka mimi nashangaa. Kwa mfano Tanzania wa raia tuko 60 milioni, lakini mataifa mengine kwa mfano Marekani wako milioni 330, milioni 330, sisi milioni 60. Eti wote sisi tunaaminishwa kwa hesabu za kubwa kuliko kwamba milioni 60 ni kubwa kuliko 330. Hesabu za kubwa kuliko za darasa la kwanza na la pili. Madaktari wetu wa Kristo, manesi wetu wote hawa wetu wamesadiki kwamba Watanzania tuko wengi hivi, tusipofanya kitu sasa hatutakwenda mbali. Mtu anayekuambia huyo wako milioni 330, huko China wako bilioni 1.3. Sisi wametupita sijui mara ngapi mara ngapi mara ngapi. Bado sisi Watanzania tunaweza tukaamini kwamba milioni 60 ni kubwa kuliko bilioni 1.3. Na hivyo tuna haraka na lazima tufanye hima kutoa mimba, kudhibiti mimba na nini, na watu tukiwa wengi tu tutakufa wote. Nini? Hii ni vita kubwa zaidi kuliko ya Urusi na Ukraine. Kule watakufa watu milioni 5 tu, lakini mambo ya utoaji mimba hayo wanakufa watu kati ya milioni 40 na milioni 50 kila mwaka. Na kila siku mimba zinazotolewa ni 125,000 kila siku. Leo kakae katika televisheni yako usikilize watu Chechnya au huko Ukraine wamekufa ngapi? Hata robo ya hapo hawafiki. Na wanasikitika. Sisi mauaji makubwa tunanyamazia tu. Na propaganda zinakuja tukuchanganya na kina mama na nani, naacha ofisi zenu ya kutunza uhai. Kama kila siku ni watu hao watoto wanaotolewa, mimba zinazotolewa ni 125,000 duniani. Maana yake ni akina mama hao. Wanaobeba mimba ni akina nani? Maana yake akina mama kila siku wameingia katika dhambi. 125,000. Tuache masiara. Na hivyo sasa hapa katika maeneo yetu katika Afrika hapa tunakuja. Hayo achana hayo. Humu unapata mpaka unapata kusikitika, tuna mauaji mengine. Mauaji mengine haya yanaunga kule kule kwenye maelezo yetu ya mambo. Wakina mama wengi, maelezo ya matatizo, uchawi, uchawi, uchawi. Somo hilo linaingia. Kama wewe mama kazi yako kuongelea mambo ya uchawi, kuongelea mambo ya kutisha, unafundisha pale pale, unafundisha. Wewe ni mwalimu. Kama ndio umefundisha mambo ya uchawi katika familia yako na simulia hadithi hizo nyingi tu za Simiyu, za Gambushi, sijui za Ngende, sijui za Sumbawanga, wewe sasa hivi umefikia ngazi ya profesa katika kufundisha mambo ya uchawi pale. Kwa hiyo watoto wale pale mbele pale watakapokugeuka wakasema, mama wewe ulikuwa unasema mchawi ana kibiongo, mchawi ana macho mekundu, mchawi ana mapengo, sasa tumekufuma kwamba ndio wewe mwenyewe, wakakukata kata mapanga, ili kupasa usilie. Kwa sababu ile ni siku ya graduation kwako. Umefundisha, mtoto ameelewa mchawi yuko yukoje, na amegundua kwamba ndio wewe, anakukata mapanga. Sasa unalia nini? Kwa hiyo tuache hapa somo hili la uchawi hili na mambo yake haya barabarani na kutiana tena hofu. Tunafundisha wenyewe. Kama umefundisha wewe, unafundisha ungali na umri wa miaka 35, ngapi, ni binti, huna macho mekundu, una nini, huna nini. Unasahau kwamba kwa kuwatumikia watu wale wale utapata macho mekundu, kwa sababu ya kuwatumikia watu hawa kwenye familia hapo, na nguvu zako zitachoka. Sasa wakati huo utafanana na mchawi, unasahau. Sasa watu wakimuua albino, wewe umechangia. Wakimuua mama kikongwe, wewe umechangia katika elimu uliyotoa pale. Hili jambo tuliache. Akina mama hapa kwa takwimu za Tanzania hapa, kila mwaka vikongwe wanaouawa ni 500 na kitu. Hii ni vita kubwa pia.
Lakini tunapokuwa tunafundisha fundisha mambo haya kwa kuaminishana mambo ya uchawi, sisi wenyewe hatumo, ila tunapotukuta tunaona kuuma. Kwa sababu gani? Mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu uchungu. Basi tumalizie ya mwisho kwamba sisi tumeshikilia uhai wa wasichana. Hawa wasichana hao ndio mama wa kesho watakaochukua nafasi ya kwenu. Waandalieni vizuri mambo yao. Waandalieni vizuri mambo yao. Wayahudi akina mama walikuwa mpaka leo hawasahau kumkamata binti, kumfundisha kazi, kumfundisha nini, kumfundisha nini, zamani zile kufuma, kufanya nini, yote hiyo. Awe mama na mke wa mtu, afae kuolewa, afae kuchaguliwa na mtu. Na hivyo ndio hivyo hivyo sisi. Sisi kama tunataka mambo yetu yaende vizuri, akina mama kwa sababu ndio maafisa wa uhai, na watayarishwe vizuri, uhai uendelee katika maeneo yote haya. Vinginevyo akina mama mkiwaachia wasichana wanafanya tu mambo yao, nasema mimi binti yangu sitaki apate tabu kama nilivyopata mimi mwenyewe nini, basi huyo mtoto namtayarishia tabu kubwa zaidi, kwa sababu utakapokufa wewe, yeye atakuwa hafai kuolewa na mtu yeyote, hafai, wewe utamwachia tabu kubwa zaidi. Yesu Kristo alisema katika mambo ya kuolewa kuna mafungu ya matowashi. Matowashi waliozaliwa hivyo, matowashi waliofanywa na watu, na matowashi walioamua kufanya hivyo wenyewe. Sasa hili kundi la pili hili la matowashi waliofanywa na watu ndio haya. Malezi kama hayaendi vizuri ya kuwalea vijana na wasichana wakafaa, watoto hawa tunawafanya matowashi na watapata tabu kubwa zaidi. Kama tulifikiri kwamba hawa watoto watapata nafuu kwa sababu ya kulelewa na binti wa kazi au kaka wa kazi, baadaye watapata tabu hata na binti wa kazi na kaka wa kazi. Zangu nimesema mambo mengi sana, lakini nia yangu ndio hiyo, kuwakumbusheni akina mama wote, endeleeni kushikilia ofisi yenu ya uhai wa vitu na watu katika maeneo mbalimbali kama hayo tuliyoainisha. Mimi nimeweka 6 tu, lakini tungeweza kuweka mengi sana. Kazi ya kutunza uhai wa watu na vitu iliwekwa mioyoni mwenu, mmeanzia kwenye midoli yenu. Asije mtu akawasaulisha pale kwa propaganda za kisasa. Oh, sijui akina mama tufanye vile, fanya vile, fanya vile. Hapana, wanakutoa au wanakutoeni akina mama katika wajibu wenu wa kwanza. Jambo hilo la kutunza uhai wa vitu na watu, Mungu alipenda lifanywe na kina mama wote, wazungu, wa Afrika na watu wa Asia wote, kiwepo na ninyi. Na sisi kama wanaume basi tunakuja pale pale kuchangia. Basi niwatakieni kila laheri sana katika mchakato huu wa kukutanika kila mwaka. Sasa kama mnakutanika kila mwaka namna hiyo, nafikiri mfikirie mambo ya pamoja kama haya. Mnashikiliaje ofisi yenu akina mama katika familia zenu, katika mito mbalimbali, ndoa na kadhalika? Mnashikiliaje katika kuboresha, kukuza uhai wa Afrika mzima na badala ya kushusha IQ ya Afrika?